Malunde sesema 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 malunde sesema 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 malunde sesema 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 malunde sesema sesema wangwakela beli wangwangeli mangoma sesema malunde sesema sesema. Sombeli sombeli bashika abageni, sombeli sombeli bashika abageni bena shikolo, sombeli sombeli bashika abageni bena shikolo. Sombeli sombeli bashika abageni bena shikolo. Safi sana kijana. Umefika wakati mzuri. Karibu sana. Nimekungoja na nimeota ndoto kuhusu wewe. Karibu sana. Karibu. Eleza shida yako hapa. Kijana, ndoto yako ni kuwa tajiri mkubwa sana hapa kijijini. Nyota yako imepandiliwa. Umeona? Na ukienda huku mbele kuna fuvu, imeelekea kwenye fuvu. Kwa hiyo ukienda vibaya unaweza ukafa. Hivyo basi kuna dawa ambayo unatakiwa ukaoge na hizi hizi nguo, kisha ukishaoga dawa hiyo, hizo nguo uziache bafuni. Baada ya hapo utoke na nguo zingine, zile uziache, ni kama vile mikosi. Uvue umaskini, hapa umevaa umaskini. Sasa nakupa dawa, utaenda kuoga ukiwa na hizi hizi nguo. Usivue kofia, shati wala suruali, kaoge nazo. Shika hii dawa, hakikisha unapotoka hapa usigeuke nyuma. Shingila shikolo, shingila shikolo. Utajiri upo kwako kijana, nenda kafanye hivyo. Baada ya hapo majibu utayaona. Hakikisha unapotoka hapo usiniage wala usigeuke nyuma. Udaya bageni abayogo awodumole awodumole.
Sema utajiri nao ni kazi. Yule ni mjinga unafananisha.
Aje mita ya huyu jamaa anatoa kufua nini? Ah, sema sio mbaya, ngoja ni Mshinga eh! Njoo basi mwanangu, njoo.
Njoo, njoo na shida nawe njoo. Ah, umepita mle mle bro, njoo.
Mwanangu hata njia hapa hamna mwanangu, njia iko wapi sasa hapa?
Ah, wewe pita tu na wewe mtoto wa kiume unaogopa ogopa nini? Njoo bwana.
Mwanangu yani
Si unatafuta pesa wewe. Ungekuwa unatafuta njoo ungepita lami basi njoo.
Kwa viwalo mwanangu.
Njoo, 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 njoo.
Kali hizi mwanangu, sasa mchezo hii.
Njoo.
Yaje mwanangu?
Ah, shwari.
Eh, kama
Kama kawa. Hivi unauza au umetoka kufua?
ah, mwanangu hizi zinauza mwanangu.
Inauzwa? Bei gani sasa mama?
Hapa 3,000.
Ndio zimebaki hizi.
Eh, nyama mwanangu, angalia mwanangu, angalia.
So unapitaje hapa? Unapitaje hapo na nguo mbili? Eh?
Sio mbili hizi basi ziko.
Kwenye bei. Sema mambo yasiyo makubwa sana. Bei gani? Si nichukue hii.
Hapa nipe 4,000 hiyo.
Ipi inapendeza kati ya aina hii? Ah, nilisema kubwa hiyo. Unaona mimi mwenyewe pigo zangu zilivyo.
Mwanangu, yani kama vile ulikuwepo mwanangu. Yani hapo yani.
Hii eh.
Eh.
Ah, sema nyie kila kitu unasifia tu.
Ah, mna angalia unyama huo, angalia unyama huo.
Ah. Wewe unajali tu, unajali biashara yako mwanangu da.
Eh? Eh?
Sema sio mbaya, hii suruali bei gani?
Hiyo suruali ni 5,000 hii.
Ya kijeshi tena nikutana na wajomba si mnaniletea msaa.
Sio mbaya mwanangu. Kwani kuna nembo hapo?
Kumbe hujavaa hii.
Hapo hamna nembo. Eh?
Ah, sio mbaya.
Alafu mwanangu, mbona kama vile ulikuwepo?
Sasa mwanangu, taja bei sasa, taja bei haraka haraka, unajua mimi nimekuja mambo yangu hapa.
Imebaki hizi hapo. Nimekwambia 5,000 hii mwanangu.
5,000. Ah, 5,000.
Hii 4,000.
Ah, punguza punguza basi. Unajua mazingira yenyewe au umenikuta nishatoa hela tayari mwanangu hapo. Sija mganga akasikia. Sio mbaya.
Nipunguze, nisema unatoa shilingi ngapi?
Nakupa 3,000. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ongeza hela hapo, ongeza hela.
Kama bei gani?
Ah, nipe 8,000, 8,000 zote.
Nani? Zote. Ah, kwa nne nne.
Eh.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Hapa nilipo pale dukani kwa Ema unapajua? Au wewe ni mgeni mitaa hii?
Sio mgeni, mimi ni mwenyeji.
Sio mgeni. Hebu ulizia dukani kwa Emo nikute pale sasa mwanangu, ni kweli zingine nitakuja kuongezea hela huko.
Mimi ni mwenyeji. Kani kwa Ema. Ah, pale kati.
Eh, pale kati pale.
Haina noma.
Ndio hivyo mwanangu.
Ah, mwanangu ni unyama lakini umeniua mwanangu.
Wewe cheze unyama. Hamna, sio mbaya kusaidizana tu, sio wanaume.
Eh?
Mimi mwenyewe natafuta kama unavyotafuta wewe. Wewe unashangaa kwa nini nipo hapa? Usishangae. Usishangae kwa nini nipo hapa. Usishangae. Usishangae bro.
Haina shida mwanangu. Hilo usiwaze mwanangu.
Ah, sio mbaya mwanangu. Hilo usiwaze mwanangu. Utakuwa umeniokoa sana.
Eh.
Umejuaje kupita mitaa hii?
Mwanangu si unaelewa ndio mitaa yetu hii mwanangu. Eh.
Sema sio mbaya. Ile kama vile ulikuwa umetegeshea tu wangu, sio mbaya.
Haina noma, ngoja nifike hapo mbele. Sasa inabidi si nifanyaje tena hapa, imebaki moja.
Audio na call. Ah, hii au unaniachia bure?
Ah, ngoja nipitishe jamaa yuko pale mwingine hapo niongea naye.
Hamna mbaya, hamna mbaya. Sema nini? Sawa.
Haina noma. Ah, mwanangu nyama mwanangu.
Sio mbaya. Ningekuwa na simu ningekuachia, sema hata simu sina hapa, ningekuachia namba tukawasiliana.
Mwanangu, yani mwanangu hapo yani.
Au usilalamike sasa, nenda mwangu, sio kabadilisha mawazo. Acha hata kujaribishia kuna deki.
Acha mimi.
Sema chinga mwenyewe kajichanganya. Alafu nguo kali yana niuzia 8,000 zote. Si ni mdhulumu hela. Sema nipo kwa mganga natafuta pesa bwana, sio mbaya. Mambo yasiyo nini. Mganga mwenyewe kanipa mahebu makubwa haya kudadeki. Nguo zangu sasa. Jamani hizi niziache zina mikosi tena. Sio mbaya. Ngoja niweke dawa kwanza. Sio nikakosea masharti nimesha niambia niongee nini huko. Vitu vya kuongea.
Tabanya waragi, tabanya waragi. Wanione. Ah, kudadeki sasa utajiri uko hapa hapa. Nenda zangu kuvimba kitaa. Dade. Hebu kaa hapa kwanza wewe. Nyie ndo mnanipa hela nyie. Ah, kudadeki. Tayari huyu kashalizwa. Ah, mwanangu kama nei vile. Ah. Oya, twendeni.
Huwezi amini. Yaani hapa mimi nimechoka kinoma.
Kivipi sasa?
Cheki kazi nilikuwa nimepewa hii kazi.
Ndio. Ni umeifanya wewe?
Yaani nimeifanya mimi hapa na hizo pesa zimeshuka leo na hapo wewe mimi nimepewa buku hizi 3,000.
Ndio zimeshuka leo? Ah. 3,000.
3,000 yani.
Kuzipanga yani.
Yaani wewe eh.
3,000.
Yaani wamezishusha mimi nikaanza kuzipanga 3,000.
Hizi zote.
Yaani Wanaume tutafika mbinguni tumechoka sana.
Kwa hali hii mwanangu lazima uchoke. Ila sema nini? Mimi nina wazo mwanangu.
Wazo gani?
Hivi wewe imani yako ikoje kwenye maisha? Maana kila mtu ana imani yake.
Imani kwenye maisha. Da, hapo sijui nikuelezeje, lakini mimi vyovyote vinavyokuja mimi tu kazi. Maana sibagui.
Nikikupa ushauri utanielewa?
Ushauri gani huo? Sijui nani anapiga simu. Hebu tuachane naye.
Mimi nilikuwa nimeenda kwa mganga jana. Kuna mganga mmoja yuko hapo na msitu mmoja pale, jamaa anakaa msituni. Unaona?
Mganga.
Yule mganga bwana, watu wanamsifia sana. Mimi kuna jamaa wangu mwingine alinielekeza, sawa? Kaniambia kwamba yule mganga ni mwisho wa matatizo. Yaani ni kiboko, unaelewa? Yaani kuhusu si nini wanawake, si kurudisha mali zilizopotea na mambo mengine kibao, yule jamaa yuko vizuri. Sema nini? Jana nimeenda pale, masharti aliyonipa ni mepesi. Kaniambia tunaenda kazivue hizi nguo, kaoge nazo hizi nguo, zivue bafuni, ukishazivua uziache hapo maana zina mikosi. Alafu ukishazivua uziache bafuni, nitakuja kuzichukua mwenyewe bafuni kwake, yani kule kilingeni kwake. Nilifanya tu hivyo nikazivua nikaziacha. Kwa hiyo nasubirishia matokeo. Amesema atazitengeneza alafu ananitia dawa. Hiyo dawa yenyewe unajua nini? Hii mijumba tunayoiona mijumba mizuri mizuri. Nitaimiliki mwanangu.
Mjengo kama ule pale.
Wapi?
Kama ule.
Mjengo hamna kitu. Mjengo mbona wa kawaida? Hata ule mjengo akiamua anaweza akamloga mwenye nao akaniuzia mimi.
Wewe.
Hiyo imeisha hiyo.
Inawezekana hiyo? Mwanangu noma
Niamini mwanangu, kama uko sawa sawa, nitakupeleka.
Vipi, unaweza kunipeleka leo?
Sio leo, taangalia siku nyingine bwana.
Ila sawa, hata hivyo mimi
Ngoja kwanza nipe nanili. Anetee zile dawa zangu mimi, afu na nitakupeleka. Mambo sio mengi sana.
Huyu mtu naye.
Asomba asikiliza, nenda kamsikilize, sawa? Alafu wewe si
Ngoja tumalize kwanza. Mchongo wa hela huo wewe. Wewe ni mchongo wa hela.
Ile kajao ndo kamsikilize kwanza.
Wewe umenipa Mimi napenda Napenda hela sana.
Unapenda hela? Unapenda hela? Tutoe sasa. Tambo ya kwa tunaomba Mungu kila siku hapo. Pata na kwa waganga. Hii miti ililetwa kwa ajili yetu sisi kutusaidia. Nao waganga wapo kwa ajili yetu. Nao si wameumbwa na Mungu. Mambo yako vizuri. Mambo yako vizuri mwanangu. Mambo yako vizuri. Alafu sikia, usiwe muoga, sawa? Ni hapo ile familia wanakutegemea. Fanya kitu kweli. Fanya kitu kweli. Mimi namwaminia yule mganga. Mambo yatakuwa sawa. Yule yuko vizuri, yuko vizuri. Kwanza ukifika tu pale unaelewa mtu anakaaje polini kama hayuko vizuri bwana, singekuwa amesharogwa tayari. Yuko vizuri. Sema mambo yako kishamaliza hata kesho, hata ngoja nitakujuza kama atanipa mimi vitu vyangu vikikaa sawa. Tutaona, tutaangalia siku tu tuende. Au unaonaje?
Nimeanza kupata kitu. Sasa kama vile naona utajiri huo unapita.
Sema unachelewa, hizi tofali zitakuumiza bure. Mimi nishaacha kazi ya kutumia nguvu, kazi na dawa, kazi na dawa.
Ni kweli.
Ndio hivyo.
Ila mimi nimechoka. Hapo penyewe umenikuta nimetulia tulia hapa, nilikuwa nataka nisepe tu zangu.
Mimi mwenyewe kuna sehemu naelekea huko mtaani. Sasa tukaondoka.
Basi sawa.
Hamna shida. Tembea.
Huyo mganga.
Jamaa ile aliacha.
Nyie mna bahati sana. Tumewafunga japo nyie mmetufunga hilo moja, mmebahatisha sana. Mpaka ilikuwa offside.
Kwa nini wewe ilikuwa bahati kwa kufunga? Umepigwa tu sisi kila siku jamani.
Sema ila kweli
Offside gani hiyo na wewe? Mbona refari hakuiona hiyo offside?
Refari wa kweli, marefari wa
Refari wa kwetu ushakuta tu marefari wewe.
Yaani unajua, yaani mpaka nashindwa
Ah, wazungumza. Unajua nyinyi wana Simba tushawazoea sasa hivi. Umetoka huku umeingia huku. Sasa kwa ajili ya
Kwa mmebahatisha. Subiri game sasa. Siombe
Na tunaomba tukutane na nyinyi tena mechi ya kwanza tukutane na nyinyi. Mimi hamwezi mtuua, tushawapiga tano tayari, tushawakanda tano msimu uliopita. Huu mwaka tunawakanda saba wiki.
Sawa.
Chama tunaye tunatamba naye.
Mmeshinda mara tatu.
Mara tano. Tuwafunga sana.
Umeona wachezaji wetu?
Nimeona sema ni sema ni vijana.
Dibla, Umemwona Dibla?
Wale vijana nimewaona wako vizuri, mko vizuri, lakini sasa kwa chama letu tuna Chama, tuna Dube, tuna Baleke, tuna Pacome Zouzoua, mwite profesa.
Huyo Chama Yaani, hivi
Ah, wewe utuambie wewe lolote wewe.
Sisi tumwache mzee yenyewe mumchukue. Hivi mna akili timamu kweli?
Wewe ushakuta kijiji lakini wazee wewe cha vijana wote wahuni.
Bora bora mnamuita sijui nani.
Na tutawakanda sana. Tutawakanda sana. Pacome, Pacome. Sio sijui sema kabisa Pacome Zouzoua.
Huyo sawa kidogo anacheza Lakini Pachama mmebugi.
Kwa Chama. Ah, Chama bwana, sisi tumemchukua tu kwa sababu ni uzoefu masuala ya international kule klabu bingwa tutusaidia, sio mbaya. Msimu mmoja unamtosha yeye.
Lakini sawa. Mwanangu anaumwa sana
Au yule ambaye ya Mzee Juma kwenye maneno hayo. Nyingine
Hizo nguo za mshikaji.
mshikaji.
Namrudi mganga. Nimesikia mshikaji kwamba anaenda kwa mganga.
Kwa mganga.
Mganga aliniambia zile nguo aoge, akimaliza aziache kule kule.
Sawa sawa.
Na akishaziacha zile nguo kule, anakuwa ameacha mikosi yake yote. Sasa nashangaa mwanaume mganga anavaa. Hebu ngoja.
Kwa hiyo mganga ni tapeli sasa inakuwaje?
Anakuwa tapeli. Ngoja mimi namcheki mshikaji. Sikia, wewe nisikilizie mwanangu.
Hebu kamcheki. Mganga huyu, mganga huyu kweli huyu mganga huyu. Kavaa nguo za mshikaji, ya mshikaji kamtolea mikosi akaipeleka ivaa. Kwa hiyo mikosi siku hizi watu waganga wanavaa tu hata za wateja hisi. Ah, ni hatari.
Haina noma baba.
Haya, fresh.
Haya, poa poa.
Ah, si ndo zenyewe kweli za mauzo hizi. Hizi ndo za mauzo kabisa jamani. Da. Hatari.
Oya, Mauzo. Mauzo.
Vipi? Vipi mwanangu?
Huu mguu ulikuwa kwako mwanangu.
Acha masiara. Mbona miguuni nao?
Ah, acha masiara, mimi nakuja kueleza mambo ya ukweli mwanangu.
Ah, mwanangu sio mwanangu.
Sasa achana mambo gani tena mwanangu? Yule mganga ulioniambia, yule mganga.
Ngoja kwanza.
Si mganga nani yule?
Ndio.
Mwanangu, zile nguo sema sijui kaniambia nizifanye nini, nimeoga dawa niziache huko huko.
Ndio.
Nimemuona kazivaa.
Ah, kweli?
Ukweli kabisa mimi nakwambia, niamini mimi.
Amezivaa zile nguo? Yule mganga ndiye muamini mimi?
Nimemuona amezivaa.
Yule mbona mimi naamini anafanya kazi za watu vizuri.
Hakuna, nimemuona pale pale dukani kwa Nchoma pale.
Acha masiara.
Kazivaa, amezivaa kweli mwanangu.
Wewe kweli?
Eh, mimi ndo nakwambia.
Mbona yule ameshatoa watu kibao wanashindwa kununua nguo zake mwanangu, mwacha kunitania. Mwanangu, je, mimi natoboa maisha hivi. Wewe kalia kuvaliwa nguo mwanangu.
Eh, sasa wewe yatakao kukuta shauri lako, yule mganga kazivaa.
Yanikute ya wapi? Mimi yule mganga sasa sikia nakwambia.
Sasa bahati yako simu yangu sikuwa nayo, ilikuwa chaji.
Yule mganga mimi namwamini kinyama, yani namwamini kinyama. Yule jamaa katoboa maisha muda sio mwingi. Wewe kalia usema aweza labda kanunua tu za kufanana mwanangu.
Kwa hiyo mimi nakuonea wivu. Nakuonea wivu sio?
Wewe utakuwa unanionea wivu mwanangu, utakuwa unanionea wivu.
Nakuonea wivu.
Sikia, potezea mwanangu, fuata mambo yako.
Sawa. Wewe haina noma, haina noma, utoboi.
Wewe bwana unazingua.
Basi poa wewe.
Naona mazingira yenyewe yalivyo.
Naiona mwanangu.
Ndio hivyo, maisha yenyewe ndo haya hapa, utafanyaje rafiki yangu, hakuna namna. Vipi kazi zako kule zinaendaje?
Ah, kwa kweli kwa sasa hivi kazi ni ngumu.
Ndio.
Yaani
Nini shida? Maana si uliniambia unapiga hela pale, sijui kuna kazi gani uliniambia unaisotea, hujaipata bado?
bado mambo yanizingua sasa mwanangu.
Ah.
Yaani sasa hivi kitaa mambo ni magumu sana.
Afu ukiangalia mwanangu unafanania kabisa na kuwa bosi ajaye. Sasa una feli wapi?
Asa unajua kipindi kile cha nyuma mambo yalikuwa mazuri, ila kwa sasa hivi mambo yashaenda sio.
Ah, tumechomekea vizuri nikajua una mambo mazuri nini.
Ah, ni kawaida. Unajua muda mwingine mtu ukijiweka vizuri isionekane na shida sana.
Ah, sasa iko hivi. Iko hivi.
Mm.
Unaweza ukaiamini imani ya upande wa pili kwa waganga nini?
Ah, bila shaka kama mambo yanaenda vizuri najiamini tu.
Sasa sikia, mimi nina mganga wangu mmoja yuko pale chini, kuna pori moja hapo chini chini pale, ukishuka kule chini. Yule mganga bwana yuko vizuri sana, yuko vizuri sana.
Sawa kabisa.
Nilijaribu kwenda kule, kanifanyia mambo, sasa hivi nategemea baada ya muda kidogo nitakuwa tajiri.
Mm. Ah, hongera sana bwana.
Vipi, utakuwa umeipenda hiyo nikupeleke nayo?
Yaani bila wasiwasi naweza tukaenda. Yaani hata ikiwezekana leo leo tu.
Ah, sawa, unajua haya maisha unakuwa unajaribu kila sehemu bwana. Usije ukakaa tu hivyo hivyo kazubani, mwisho wa siku unapitwa. Watu unaona wanaendesha magari hapo, wewe unashangaa, bado unaomba lift kila siku unatimuliwa kwa.
Kabisa.
Sema nini? Wewe nikupe maelekezo uende, hautapotea. Kwa sababu njia inajielekeza yenyewe.
Haina shida.
Kwa sababu ukishuka kule chini kuna shule, si unakumbuka ile shule? Unapita kidogo pale shule, unashuka chini chini.
Naikumbuka vizuri.
Kuna kanjia kingine kanakatisha hivi. Ukikatisha hapo, ukitembea kidogo, sio mbali sana kutoka hapo shuleni kwenda hapo kwa mganga, kuna kilinge chake. Ukisogea tu kidogo hapo mbele, ukikaribia wewe mwenyewe utasikia makelele tu ya kiganga kiganga, maana watu ni wengi pale, wanapishana kila muda na huwa pale, kwa sio mbaya. Yule mganga mimi aliniambia kwamba nitavua tu nguo, na nilienda nikaoga nikavua hizo nguo ambazo zina mikosi, ndio nikanunua. Hizi zenyewe nilinunua tu hapo pale, nilijipitisha chinga tu. Tap, nikamuita hapo hapo tu kwa mganga, yani nikasema bwana, kama vile mbuzi kafa kwa bucha.
Hapo hapo kwa mganga ndo kazichota. Eh?
Nikapita naye sasa, nikaona sio mbaya.
Kamuelekeza akaja mazingira akachukua hela yake, lakini nikabaki nazo hizi nguo.
Kwa hiyo sasa vipi mimi nikienda yeye au ni kila mmoja anapewa maelekezo yake?
Hawezi ukapewa masharti sawa. Unaweza ukafika pale wewe nenda utaenda kumsikiliza mwenyewe anasemaje. Sio mbaya akisema kwamba vua nguo unatembea hata hivyo hivyo. Kwani shida kwa sababu tafuta utajiri.
Au ni
Mganga anaweza kutengenezea mazingira ukatembea watu wasikuone afu nguo umeziacha huko huko, sio mbaya.
Wanakuwa wanaona kimvuli au sio?
Sio mbaya.
Basi haina noma, mimi kama vipi naweza nikatembea leo.
Sawa, mimi leo sitoki.
Lakini vipi yule mganga yuko vizuri sana?
Yuko vizuri mno, yuko vizuri.
Watu wanaendaenda sana pale.
Watu wanaendaenda sana. Mimi nilipoona pale watu wanaendaenda. Hata yule mshikaji niliongea naye, nilimkuta kwenye tofali zake pale kwenye kazi zake, nikamuelekeza. Akasema nitampeleka, yeye hawezi kwenda mwenyewe, nitampeleka. Moja taangalia muda, mimi nataka vijana wenzangu tu.
Tuongezeke.
Tuongezeke tuwe na hela kidogo bwana. Tuwezi kukaa kizembe kizembe hivi afu unaona kabisa watu wanaendesha magari yao nini.
Haina noma mwanangu.
Sema wewe fanya hivyo.
Yaani ikiwezekana natakiwa yani kitaani humu tuheshimike. Ndio kinachotakiwa.
Ndio hivyo. Ukiona mambo yanaenda tofauti, labda njia inakuchanganya kidogo, unanipigia hata simu na kuelekeza.
Haina shida.
Au yeye nitamwambia atakupokea mazingira, maana na watumishi wake pale. Unaweza kupokea soba. Wapo wapo.
Okay, sawa sawa sawa.
Wapo.
Haina noma basi, ngoja mimi nitembee mwanangu.
Soba. Hamna shida, hamna shida. Wewe nenda.
Poa poa.
Mafanikio mema. Mimi hapa nasubiri utajiri.
Asante sana.
Sitoki hata kutoka ndani. Yaani mpaka siku akiniambia kwamba mambo yako vizuri.
Mwanangu nikitoka huku nitakukuta hapa hapa.
Hamna noma, hamna noma.
Au sio?
Wewe tembea hata. La. Huyo mganga bwana. Ana watu wengi. Mimi najua tu yani yule lazima tu atanitoa. Yaani mimi maisha yangu lazima atatoka. Alafu jamaa aliyeenda na yeye najua atatoka tu. Tukipatikana vijana watatu wenye moyo kama wa kwangu, lazima tutoboe. Hapo nimcheki jamaa naye kwenye simu, nione kama yuko tayari, nione siku nimpeleke.
Maisha magumu, yaani mimi mpaka naamua hivi dada yako kwenda kwa mganga, ujue nimechoka. Yaani nataka nitafute dawa nipewe niolewe. Dada yako wewe unakuja kwangu na kupikia ugali unakula, uongo?
Utanitunza kweli dada?
Ah, wewe tena.
Au ndio hivyo tu unapenda penda tu hela?
Mambo shoga yangu. So hivyo maisha yanabadilika. Yaani mwenzio hapa nimepigwa kweli.
Hongera.
Hivi unaikumbuka hiyo njia?
Hey, ndio tuko hapa ndio.
Unajua? Una uhakika nini?
Ndio.
Tusije tukapotea mwenzangu.
Sababu kapotea mwenzangu.
Itabanya balogi, itabanya balogi, itabanya balogi, itabanya balogi. Ah, eleza shida yako.
Mi mganga, mi shida yangu moja tu, nataka unipe dawa niolewe.
Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Mimi ndo mganga Ntepesho, hapa ndo umefika. Ah, sasa sikia, kuna kitu nataka nikione kwanza kabla tujaendelea. Ah, pole sana. Kwanza hapa nikiona nyota yako tayari imeshachafuka, imefunikwa na giza jeusi hapa. Umeona hii? Vile vile kuna mtu anahusika. Namuona hapa kuna mwanamke mzee kaweka giza kwenye nyota yako. Hivyo basi dawa utakwenda kuimwaga njiani. Baada ya kumwaga njiani, utakutana na mwanaume ndiye atakaye kuoa. Nadhani utakuwa umenielewa. Ah! Ah! Wangwakilabeli wangwangili mangoma. Eh! Nikupe dawa. Dawa hii utakwenda kuimwaga njiani kama nilivyokueleza.
Leta mikono yako yote miwili, funika dawa hiyo, nenda kaimwage njiani. Ukishatoka hapa usigeuke nyuma, na huyo mwenzio mwambie asigeuke nyuma. Mkitoka hapa mwende moja kwa moja. Ya kutoka hapa, ukishamwaga hiyo dawa, kuna mtu utakutana naye, ni mwanaume kama nilivyokuambia, ndiyo mme wako atakaye kuoa.
Sawa mganga.
Ah.
Ida ya bageni, ida ya bageni,
Ah.
ida ya bageni, ida.
Mama.
Mimi eh? Naitwa Janeti. Niko na mama moja huko chini huko.
Mbona unaonekana binti mrembo hivi, unatoka wapi huko polini polini huko?
Kwa bibi yangu huko anaishi bibi yangu.
Ndio polini huko kote huko?
Eh. Jamani, kwani mimi ajabu kutokea huko?
Sio ajabu, sema nini? Kule ni bushi sana yani. Mida kama hii kwanza yani haifai kutembea mida kama hii, kama hivi ulivyo yani.
Hamna, shazoea sana.
Shazoea. Kweli ndio huo. Kweli mimi hakika nakupenda sana. Nakupenda, nipo serious.
Wewe kaka wewe.
Mbona unaogopa au umeolewa?
Hapana, kwani wewe hujaoa?
Mi bado sijaoa, ndio niko kwenye harakati za kutafuta mchumba. Unaona? Kwa nimeamua niongee na wewe.
Wewe kaka, uko serious kweli?
Yeah, niko serious.
Kweli?
Ndio, namaanisha nikiongea hivyo jua na mimi namaanisha. Acha apite bana picha yetu. Haya.
Jamani, uko serious kweli na hayo unayoyaongea?
Mimi niko serious. Unaona? Na kama unataka uamini kama mimi kweli nakupenda, ukipenda nyumbani ndio tukapaone hapo nyumbani.
Da, aise sio leo. Tukutane kesho dukani kwa Nshoma. Saizi niko na mwenzangu.
Mambo ya mganga hayo.
Sawa, mimi nitakusubiri lakini usichelewe.
Poa, basi kesho.
Sina shida. Ah, mganga huyu mwanangu.